Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Munira Mohammed. Mimi ni nominated MCA na nawakilisha wanarika na wanawake. Kusema ukweli, especially imekuwa so much hii mambo ya gender based violence, wanawake wanavumilia kwa mandoa in the name of navumilia, what will people say, na hapo ndo unasikia cases mingi, mtu amechapwa na bwana amekufa. Huyu dada hapa ambaye tunajaribu kumsaidia na hii kesi yake alijitoa kwa ndoa kwa sababu ya mambo ya gender based violence. Mume hakusaidii, anakupiga, hauna amani, akaamua kujitoa. Ameshajitoa, I've been following up their case. Wameenda kwa Kadhi Scott, Kadhi amenyima bwana right za mtoto, bado anashinda akimfuata huyu msichana akiiba mtoto. Hawa watoto wake wawili hawaangalii, hajui wanakula nini, hajui wanavaa nini. Huyu msichana ni mdogo sana, lakini she has to struggle ajue venye hawa watoto atawamudu. Watu huku nje wajue venye watamsaidia alea watoto wake. Mimi naomba kama kiongozi, watu wa Human Rights Commission, please come into board, tusaidie wanawake wanaoteseka. Komishna wa Kitui, naomba tuingilie hili jambo, tutamsaidia vipi huyu mwanamke ambaye anateseka, anateswa na polisi kwa kisa na maana hana kitu, hana pesa na ako na haki zake kama mwanamke, kama mwanarika. So yangu ni hayo tu, na naomba wanawake wa Kitui, tafadhalini tusikubali kunyanyaswa na mabwana. Mwanamume asikupige, mwanamume asikunyanyase na wewe uvumilie.
Na nimedhulumiwa kwa sababu mtu ataniweka vipi ndani na mtoto mdogo? Mtoto wangu je, angepata ya maradhi huko ndani, eh? Na mzazi wangu ambaye amenizaa pia akamweka ndani, mamangu yohusika vipi?
Mimi ni mama kama mamake ananisumbua, nasema ananitia jela. Nilikuwa nishavalishwa nguo za jela, ni haki? Kwa nini ananisumbua mimi mama? Saa zote anatuletea maaskari kwa nyumba, saa zote anatoa, saa zote anatuhangaisha.
Haya, mi nazungumza kwa niaba ya wanawake wenzangu hapa. Nakuulizaje, Charity Kaluki Ngilu, uko wapi? Sisi kina mama tukiteseka, twasumbuliwa hapa kwetu mjini, tunkuwa tukai ni mapolisi washinda wakitutafuta wakitutafuta, kisa na maana ni huyu msichana na ameachana na huyo bwana. Kwa hivyo Charity, nakuomba uje kama mama na wanawake wenzangu Kenya nzima, uje utusaidie. Nakuita mama, nakuita uje utusaidie. Mama.